Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Kina Nani Waliofaulu. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza watu ambao kwamba waliofaulu kwa sampuli ingine ama na sifa zao zingine. Anasema Mola, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hii kwa waumini, yoyote ambaye kwamba akisikia amri ya mtumi, akasikia amri ya Mola Jalla Jalalu, basi mtu huyu yeye ni katika watu ambao kwamba waliofaulu. Bali kauli yake inakuwa sami'na wa ata'na. Mtu huyu akiwa hivi, yeye ni muflih. Na ni mifano tunayo tele ndani ya Qur'an. Mifano iko tele ndani ya Qur'an, na mifano tunayo tele katika tarehe ya Kiislamu, kwa sababu wao maswahaba walipokuwa kiteremka Qur'an, maswahaba walipokuwa wakiona Qur'an inateremka, basi wao kauli yao ni sami'na wa ata'na. Na Mola aliwaambia ndani ya Qur'ani, msije mkawa kama wale wafasi wa Nabii Allahi Musa ambao kwamba sami'na wa aswaina, tumesikia na tumeaswi. Lakini watu ambao kwamba wenye kufaulu, na ukitaka kufaulu, ukisikia amri yote ya Mtume sema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Isije wewe kuna baadhi za amri ya Mtume unafuata, baadhi unasema unakuwa na shaka nazo. Maadamu Mtume amepitisha, maadamu Mola amepitisha, na wewe unataka kufaulu, yatakana useme sami'na wa ata'na, tumesikia Mola wetu na tumetii Mola wetu. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Kuna kisa kidogo ambacho kwamba napenda nikitoe katika mada hii ya kutii amri ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba ambaye kwamba Mola hakumpa uso wa kuvutia katika mbele za wanawake, Julaibib. Huyu sahaba Mtume akawa anamuuliza, mbona hujaoa? Mbona achelewa kuoa? Ya Rasulullah, kuna mwanamke anayenitaka. Mtume akamwambia sana Ali amwandikie barua aipelekee sahaba fulani alikuwa na mabinti, na hiyo barua ikisema Mtume amesema muniozeshe. Akampa yule sahaba aipeleke. Sahaba alipofika katika nyumba ya sahaba akapeana barua. Barua ikifunguliwa ni huyu bwana aozeshwe. Ambia, wewe tukozeshe binti yetu. Badala wafate amri ya Mtume, wakamwambia haya, nenda, acha tushauriane, tutakujibu. Yule binti ambaye kwamba anataka kuolewa akasikia, akaja akamwambia wazazi wake, nyinyi Mtume ashapitisha, Mtume ashawaamrisha, nyinyi ni kina nani mpaka mkae mjadili amri ya Mtume? Kuwaonesha wazazi wake, jamani, amri ya Mtume ikipita haifai kujadiliwa, kwa sababu Mtume hawezi kutakia jambo la shari. Na binti akamwambia wazazi, mimi maadamu ni amri ya Mtume, mimi niko tayari kuolewa na bwana yule. Hichi kiswa cha tufundisha nini? Bimaana yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad min ahadithihi sharif, miongoni mwa hadithi zake tukufu na Qur'ani ambayo kwamba ametusomea, ni sisi tuipokee tukisema sami'na wa ata'na. Haswa ukiangalia tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, yote tunayoyafanya mambo kama haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad, ni mwongozo wake. Usiseme leo kadhaa, leo kadhaa, Mtume angefanya kadhaa. Wewe kazi yako sema sami'na wa ata'na. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azilainishe nyoyo zetu ziwe ni katika nyoyo zenye kukubali yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam na kusema sami'na wa ata'na, ili tuingie katika watu ambao kwamba waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.